Hebu sema maisha ya Mkristo. Sema na mimi, maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kilichokuwa kinawindwa ni maisha ya Mkristo, kwa sababu kabla ya Kristo kuja maisha yalikuwepo, dini zilikuwepo, ibada zilikuwepo, waandishi na Mafarisayo, Masadukayo walikuwepo, neno lilikuwa linapigwa linahubiriwa kabla ya Yesu kuja. Haleluya! Lakini kwa sababu maisha ya mwanadamu yalitembea nje ya kusudi, au mwanadamu alitembea nje ya njia ya Mungu, mwanadamu alitembea nje ya kusudi la Mungu, Yesu alikuja ili kuyarudisha maisha ya mwanadamu ndani ya njia ya Mungu au ndani ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo yaliyokuwa yanatafutwa ni maisha ya mtu au ni maisha ya Mkristo, ili maisha ya Mkristo yahame kutoka kwenye njia isiyofaa yarudi kwenye njia inayofaa. Maisha ya Mkristo yatoke kwenye nje ya mapenzi ya Mungu na yarudi ndani ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu wakati anaondoka akawaambia wanafunzi wake, Mungu siwaombei hao watu uwatoe ulimwenguni, kwa sababu sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu, sio makusudi ya Mungu, isipokuwa awalinde dhidi ya yule mwovu. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe mapenzi ya Mungu ni uendelee kuishi, lakini uishi ndani ya mapenzi ya Mungu, uishi ndani ya kusudi la Mungu. Maisha yako yasitembee nje ya njia ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akakuotesha ndoto, uko kwenye barabara isiyofaa, unatembea kwenye njia isiyofaa, uko polini, huoni pa kuelekea, huoni mwisho wa poli. Anakuonyesha, anakwambia mwanangu, umeacha njia ya uzima, umeacha njia ya mema, maisha yako yanatembea kwenye njia isiyofaa, maisha yako yanatembea kwenye njia nyingine, rudi kwenye njia. Haleluya! Nia na madhumuni ayarudishe maisha yako kwenye mpango wake, ayarudishe maisha yako kwenye kusudi lake. Hapo tuna mambo 8 ambayo tunayaangalia ambayo yako ndani ya mtiririko wa msalaba wa Yesu. Nikasema jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, jambo la pili kulelewa kwa Yesu Kristo, jambo la tatu ni huduma ya Yesu, jambo la nne ni kupigwa kwa Yesu Kristo, jambo la tano ni kusulubiwa kwa Yesu Kristo, jambo la sita ni kufa kwa Yesu Kristo, na jambo la saba kufufuka kwa Yesu Kristo, na jambo la nane ni kupaa kwa Yesu na kurudi mbinguni. Kwa nini kurudi mbinguni? Kwa sababu alitoka mbinguni. Ukiangalia hayo yote unayakuta ndani ya msalaba wa Yesu. Nikasema kwa nini kuna kuzaliwa kwa Yesu? Nikasema hakuna jambo linalokuja liwe la kiungu au lisiwe la kiungu ambalo halizaliwi. Kwa hiyo kuzaliwa ni mwanzo wa jambo lenyewe. Kusulubiwa kwa Yesu Kristo tunajifunza kutoka Galatia 3 mstari ule wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kwa nini? Kwa sababu alifanywa laana yeye kwa niaba yetu. Alifanywa laana yeye kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Hebu sema na mimi, imeandikwa. Sema tena, imeandikwa. Sijasikia sauti. Imeandikwa. Imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Hii inatupa picha kwamba kifo cha msalabani hakikuwa kifo cha Yesu peke yake, kwa sababu ukiangalia pale msalabani walikuwepo na watu wawili mbali na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walistahili kile kifo cha msalabani, au walistahili ile adhabu ya msalabani. Kwa sheria za Kiyahudi walistahili kwamba kila mtu ambaye ameshindikana, mtu ambaye ameshindikana na jamii, ameshindikana na wazazi, ameshindikana na taifa, kifo cha msalabani kinamhusu. Kumbe msalaba ulibeba neema ya ukombozi kwa mwanadamu. Ndio maana anasema alitukomboa katika laana ya torati. Kwa hiyo ndani ya torati tunaiona pia kuna laana. Laana ya torati ni kila mtu mwenye laana lazima aadhibiwe kwenye msalaba, afe kifo msalabani pale. Haleluya. Sasa pointi ya kwanza, msalaba ni jawabu la maisha ya kuto kufanikiwa kwa Mkristo. Msalaba ni jawabu la maisha ya kuto kufanikiwa kwa Mkristo. Ndiyo maana ya neno laana. Laana maana yake kuto kufanikiwa. Msalaba ni jawabu la kila tukio la kuto kustawi kwa Mkristo. Ndiyo maana ya laana. Msalaba ni jawabu la kila tukio la kupotea, kupoteza vitu vya thamani kwa Mkristo. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Amen. Tena na tena. Naomba kesho mtaniondolea malinda hayo hapo. Mliotundika mmefanya vizuri sana, lakini kuna maandishi mimi nikisimama hapa siyaoni. Amen. Tunaenda kwenye pointi nyingine. Alifanywa laana kwa ajili yetu ili baraka za Ibrahimu zitujilie. Maana yake hii inatupa picha kwamba mtu mwenye laana baraka hazimfuati. Hata zikimfuata hazitampata mtu mwenye laana. Ndio maana ya Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Sasa laana kazi yake ni kuwa jawabu la maisha ya kutokufanikiwa kwa mtu. Mtu aliye na laana hawezi akafanikiwa kimaisha, hawezi akastawi kimaisha, hawezi akamiliki mema. Kama alikuwa ana mema, lazima atapoteza mema. Na kupoteza mema ni picha mojawapo ya kujua huyu mtu anatembea kwenye maisha ya laana, kupoteza mema. Haleluya. Unawakumbuka Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi, sijui akina nani, ambao kimsingi walikuwa wanaishi Kanani. Walikuwa wanaishi Kanani, na ule ni uzao wa Kaini. Haleluya. Lakini Mungu anawaambia Israeli atawapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini katikati ya maziwa na asali kuna watu wanaishi, kuna taifa lipo pale, kuna makabila yako pale, lakini hayastahili kumiliki maziwa na asali kwa sababu ni watu ambao wana. Haleluya. Mtu mwenye laana huwa anapoteza vitu vya thamani. Mtu mwenye laana huwa adumu na vitu vya thamani. Mtu mwenye laana huwa hastawi. Mtu mwenye laana huwa hachanui, kwa sababu kazi ya laana ni kupoteza, ni kupoteza, ni kunyang'anya, ni kupoteza. Anamiliki gari, baada ya siku chache mara kaiuza tu bei rahisi. Amejenga nyumba, mara baada ya siku chache kaiuza bei rahisi. Mara sijui alikuwa ana mashamba, ikatokea kesi, yale mashamba ni haki yake kabisa, lakini ikaonekana sio haki yake. Yaani mtu mwenye laana huwa hastawi. Mtu mwenye laana huwa amiliki vitu vya thamani. Kazi ya laana ni kumpokonya, ni kumnyang'anya, ni kuvitoesha. Mtu mwenye laana huwa hastawi hata siku moja. Mtu mwenye laana huwa haendelei hata siku moja. Sasa kazi mojawapo ya msalaba ni kutukomboa katika laana. Kwa nini Kristo anafanyika laana au anafanywa laana au anabeba laana kwa niaba ya watu? Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, laana yoyote inayokutafuta isikupate, kwa sababu haina haki juu yako. Laana ni maneno yanatamkwa, baraka ni maneno yanatamkwa. Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume, na baraka ni maneno ambayo yanatamkwa kupitia Jehova, kupitia Bwana, kupitia msalaba, kwa sababu msalaba ni asili ya mema. Yesu asifiwe. Ninasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa sababu alifanyika laana kwa niaba yetu, ili baraka za Ibrahimu zitufikie. Hebu sema zitufikie. Sema tena zitufikie. Nami ninasema hivi, laana inaweza ikatumwa kwa mtu na ikamfikia. Laana inaweza ikatumwa kwa mtu na isimfikie. Baraka inaweza ikatumwa kwa mtu ikamfikia. Baraka inaweza ikatumwa kwa mtu na isimfikie. Na mimi ninasema hivi, baraka zilizotumwa kwako zikufikie kwa jina la Yesu aliye hai. 2022 Kristo ameshakukomboa kutoka katika laana. Alishafanywa laana kwa ajili yako. Kila laana inayoagizwa usiku, inayoagizwa mchana, inayoagizwa kwenye chakula, inayoagizwa kwenye ndoto, inayoagizwa barabarani, isikufikie kwa jina la Yesu. Ikutafute na isikupate kwa jina la Yesu. Ikuone na isikuone kwa jina la Yesu. Kila baraka inayoagizwa juu yako yenye vizuizi mbalimbali, Kristo apambane na hivyo vizuizi. Msalaba wa Kristo upambane na hivyo vizuizi, na baraka zako zote zikufikie kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema zikufikie kwa jina la Yesu. Nasema zikufikie kwa jina la Yesu. Msalaba ni jawabu la maisha ya kutokufanikiwa kwa Mkristo. Laana ni kutokufanikiwa. Yaani ukiona huyo ana laana, ukisikia yule ana laana, maana yake kuna zuio la kustawi kwake, kuna zuio la kutokukubalika, kuna zuio la kutokustawi, kutokufanikiwa, kuna zuio la kutokumiliki vitu vya thamani, kuna zuio hilo kwenye maisha yake. Ndiyo maana ya laana. Kaini alipolaaniwa na Mungu katika ardhi, Mungu alisema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Yaani ni mtu ambaye akienda sehemu watu wakimzoea anaondoka bila Kuaga ghafla, hawajui hata ameenda wapi. Ndio maana ya mtoro. Mtoro wa shule maana yake huwa anaondoka shule bila kuaga, aagi wanafunzi wenzake, aagi walimu, anaondoka kabla ya muda, utakuwa mtoro. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye mema, lakini ukajisikia vibaya, ukaachana napo, ukakimbia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kaini alipolaaniwa katika ardhi, ili atakapoilima ardhi isimpe mazao yake. Kimsingi ukiilima ardhi inatakiwa ikupe mazao yake. Sasa Mungu akaiamuru ardhi ikilimwa na Kaini isimpe mazao. Kumbe kazi ya ardhi ni kutoa mema, ni kukupa mema, ni kukufanikisha na kuhakikisha kila unachokifanya katika ardhi kinaenda vizuri. Haleluya! Ukijenga nyumba kwenye ardhi, ardhi inakusapoti ili hiyo nyumba yako iwe ya kudumu, ili iwe haki yako, ili mtu yoyote anayeweza kuja kutengeneza kesi yoyote kwenye hilo eneo, kwenye hiyo nyumba, ile ardhi ikupiganie ili uendelee kuwa mmiliki pale. Haya ya. Lakini Kaini alilaaniwa ili ardhi isimsapoti kwenye jambo lolote lile, lakini hiyo laana hatuioni kwenye msalaba wa Yesu, hatuioni kwa watu wa Agano Jipya. Tunaona hiyo laana Kristo ameiondoa kupitia msalaba wa Yesu, ili utakapojenga nyumba ifanikiwe hiyo nyumba, umalize hiyo nyumba, uishi kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba. Utakapoanzisha biashara, ardhi pale unapofanyia biashara ikusapoti kwenye biashara zako. Hiyo yote Kristo alifanya msalabani. Hiyo yote Kristo aliifanya wapi? Msalabani. Sasa ukiutazama msalaba kwa jicho la kushoto hautaambulia mema. Ukiutazama msalaba kwa jicho la kulia utaona neema na vitu ambavyo Mungu aliviachilia ndani yake kupitia kifo cha Yesu. Laana inaweza kumfikia mtu na inaweza isimfikie mtu. Ndio maana ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie, nilikwambia inaweza ikatumwa kwako na isikufikie. Kwani kuna baraka ngapi zilitumwa kwako hazikukufikia? Yamkini uliahidiwa kuna jambo fulani, kuna mtu alikuahidi atakusapoti, ile ahadi ikaishia hewani hewani, ili kwamba baraka za Ibrahim zitufikie, ili kwamba baraka zinazoachiliwa zitufikie, ili kwamba laana zinazoachiliwa zisitufikie, zikutane na ukuta wa Galatia 3:13. Inapokuja mbele yako inakutana na Galatia. Galatia inasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana, maana alifanywa laana yeye kwa ajili yetu. Wewe laana uliotumwa kwangu hauna sababu zozote juu yangu, hauna nguvu yoyote juu yangu, hauna haki yoyote juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.